Karibu sana mtazamaji kwenye chaneli hii ambayo inakupa mahubiri mafupi kwa ajili ya watu ambao wanasali pamoja kama familia kabla ya kwenda kulala. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo tokea Mwanza, na dira ya tafakari yetu ni kitabu cha Malaki sura ile ya 3 kuanzia mstari wa 13. Hii ni sehemu ya 3 ya mfululizo wa vipindi hivi ambavyo vitakuwa vina uendelevu, vitakuwa inaendelea ili kuweza kuwasaidia watu wote wanaomwamini Yesu Kristo kumwabudu Kristo kama anavyopaswa kuabudiwa. Sikiliza Malaki sura ile ya 3 kuanzia mstari wa 13. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno gani juu yako na kwa namna gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam watendao uovu ndio wajengwao, naam wamjaribuo Mungu ndio wanaoponywa. Ndipo wale kama vile nyinyi, narudia tena mstari wa 16, ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele za Bwana kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari neno lake. Nao watakuwa watu wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo, naam watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikiaye. Ndipo mtakaporudi, nanyi mtapambanua wenyewe kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu aliye hai na yeye asiyemtumikia. Haleluya! Katika hali ya kawaida unaona watu wasiomtumikia Mungu, wasiomwabudu Mungu, wasioenda kanisani wanafanikiwa, wakati wewe unaomba, unafunga, unatoa zaka, unatoa sadaka, ufanikiwi. Lazima utakuwa una mawazo fulani ya kuona hivi Mungu kweli hasikii maombi yangu. Sasa mawazo yako Mungu anayasikia kama vile unavyosema maneno. Sasa basi, anasema hivi, Mungu akasikiliza watu wanavyozungumza juu ya neno lake, juu ya upendo wake, juu ya huruma zake, akasikiliza, ikaandikwa kumbukumbu kwamba hao watu watakuwa wangu, nitawathamini, nitawajali sana. Naomba unisikilize kabla hujasema lakini mbona mimi niko hivi miaka yote. Useme hivi, naomba unisikilize. Kumbuka story iliyopo kwenye kitabu cha Marko sura ile ya 4. Sawa? Sikiliza nikusomea story hii. Haitazidi dakika 6, haitazidi dakika 6. Nitakuwa nimemaliza. Naye mwenyewe alikuwako katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, sio kitu kwako kwamba tunaangamia kwenye hii dhoruba baharini? Yesu akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia wanafunzi wake, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana wao kwa wao, huyu ni nani? Hata upepo na bahari vinamtii. Haleluya! Sikiliza, Yesu akamwambia hivi, bado hamna imani? Mbona mmekuwa waoga? Sasa Warumi 10:17 inasema imani huja kwa kusikia, na kukusikia ni kwa neno la Kristo. Sasa kama una muda wa kukaa na kutafakari na familia yako, kama muda wa kukaa kutafakari wewe mwenyewe unapokuwa peke yako, ukatafakari neno la Mungu, imani ya kuweza kushinda magumu utaipata wapi? Utadanganywa na shetani kwamba bwana, tumia uongo kama unavyotumia uongo wengine ufanikiwe, tumia uchawi kama unavyotumia wengine ufanikiwe. Shetani atakudanganya. Kwa hiyo ni jambo la msingi ufahamu kwamba Mungu anakutengenezea mazingira kukuza imani yako. Hayo magumu ulionayo yanaweza yakaondolewa kama upepo, yanaweza yakaondolewa yakatulizwa kama bahari. Inawezekana kabisa. Hakuna ambalo linamshinda Yesu. Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele, hajabadilika. Haleluya. Sasa Mungu anasema mmesema maneno magumu sana juu yangu, kwamba kuna faida gani kumtumikia Mungu?
Tunaona walio nje ya kanisa wanapata mafanikio makubwa sana. Mungu anasema hivi, ndugu msikilizaji, cha kwanza ambacho unapaswa ukijue, ujenge tabia ya kutafakari neno la Mungu mara kwa mara, kwa sababu usipotafakari neno la Mungu mara kwa mara, hata maombi yako mbele za Mungu ni chukizo. Mithali 28. Mithali 28. Mithali 28. Sikiliza maneno haya, Mungu akusaidie kuelewa kwamba uone wapi unakosea, ili ujue kwamba Mungu siku zote anatenda haki na siku zote anakuwazia yaliyo mema. Mithali 28 mstari ule wa 9. Sikiliza neno hili. Yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Yeye aligeuzaye sikio lake asisikie neno la Mungu, hata maombi yake ni chukizo. Kesho tutaona hata sadaka zako ni chukizo. Kesho tutaona. Hii ni ya sehemu ya tatu ya tafakari hii. Hiyo ni Mithali 28. Nakwambia hata sala yako inakuwa ni chukizo. Kesho hata sadaka zako ni chukizo. Tutaona kesho. Mungu akubariki mnapoenda kulala, niwatakie usiku mwema. Dakika 6 na sekunde 17. Mungu akubariki. Nitajitahidi sana nisichukue muda mrefu sana kwa watazamaji wangu. Bye bye.